Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Habari zenu ndugu watazamaji wa ML TV. Hey bana, nilikuwa nishamisi kitambo ndugu zangu. Leo tena tupo kwenye mitaa, kwenye pita pita zetu. Nakwambia mwenyewe utafurahi kwa sababu bana kitaa kina vitu vingi. Nakwambia hapa sasa tuko kwenye location kwenda kumtizama mfugaji mkubwa wa makuku. Bana, wewe ushawahi kushuhudia mtu anafuga kuku? Sasa na mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza, na mimi nakwenda huko huko tujishuhudie. Kwa hiyo wewe kaa mkao kula tu, uone vitu ambavyo vinavyopitika huko, uone jinsi ambavyo watu wanavyofanya vitu. Bana, hivyo hapo hivyo kunapita kama ndoo 35 hivyo za gaga. Sasa kwa hiyo yote gharama unafanya zote gharama unafanya mwenyewe ama kuna mtu anakusaidia kwa kuendeleza hii nani hiyo ufugaji?
Bo si unaona kisi mimi nafuga hizi nikiziuzisha, napiga bajeti aseme ndanunua kuku zingine 35, ndanunua gaga. Nikisha piga ile bajeti, ile faida ya yulu ndo mimi nahudumia familia yangu, na zile zingine zenye nilipigia bajeti ya chakula ya zile kuku 35 za kwa kukula wiki, mwezi na wiki mbili, zile franga nazitia pale, naingia kwanza mbele ya kununua kuku, naenda kwanza nanunua ile chakula na stoke. Nikishatia sto ya chakula ndo naenda sasa nunua kuku. Siwezi enda nunua kuku na siatia sto ya chakula ya hizi kalite zote zenye nakuwa na changa.
Okay. Hivi sasa hivi kwa mfano hizi kuku kwa siku zinakula mara ngapi? Kwa kusema kwamba kuku itosheke au mnakiwekea kiasi gani kwa siku?
Mbo kwa siku nakuwaga nati tuseme sawa vile umu. Leo nilitia selon mbo nilitia mule 20 kilo ya chakula. Mbo ile 20 kilo inaweza bataikula tuseme leo na kesho, inaweza juu banakula na usiku yote juu nazitilia na mwangaza. Mbo hivyo ndatingine chakula ni siku ya kwanza asubuhi au siku ya kwanza ma midi au ma après-midi. Yaani ni siku mbili, ndo tatu ya nani ya gaga inapashwa kuliwa. Ile chakula yenye nilishachanga.
Sasa hivi jinsi ambavyo nasikiaga hizi kuku huwa zina kasheshi fulani hivi, kwa sababu tena nimesikia hapo mwenyewe umezungumzia kwamba huwa unaziwekea mwangaza. Kwa hiyo na mimi huwa nasikia kwamba hizi kuku bila kama sijui kama mwangaza inatakiwa zikae sehemu za joto, sijui mwangaza, sijui nini nini na nini. Sasa zikikaa bila kwa hiyo hizi fununu ambazo unazosikia za mwangaza, je, ni za kweli hizi kuku haziwezi zikaishi bila mwangaza au ni fununu tu ambazo zinasikilika huko?
Zinaweza ishi bila mwangaza, lakini mi natia mwangaza na ni juu ya zikwe na kula na usiku. Juu wakati zinakula na usiku zinakuwa zinarekipere ukomala mbio na kuingiza bilo, lakini wakati hazikuli usiku, yani kuko tamo zinakula ni mcha asubuhi na mchana kufika sawa ile ma 18 kunakuwa giza, zinakata. Kwa hiyo zinabakia mjala na zilikuwa na hamu ya kula. Kwa hiyo kwa zo kukomala mbio il faut zitili na taa na ni mwangaza. Yani natia mwangaza ni juu ya ziendelee kula kwa ukomala mbio.
Okay, nashukuru sana kwa kusikia hilo. Sasa mzee wangu, kwa ufugaji wa kuku faida yake kwako ni ipi?
Ufugaji wa kuku naweza sema tuseme sawa vile hapa Dzaleka kwanza. Faida ya sawa vile kwangu binafsi inanisaidia mimi na familia yangu. Tangu nilianza zifuga sizoe hangaika zaidi. Bo na pili inasaidia pia jamii. Kuko ba mingi be balishajua seme no kwa fulani huko makuku olia ukimbilia nani kusoko bananza kia kimbilia hapa juu wanajua seme mie niko na bei tofauti na kusoko juu mimi niko na bei ya kusaidia jamii.
Asante sana kwa hilo ambalo unalozungumzia. Kwa hiyo toka ulisema kwamba ushakuwa kama na miaka 2 uanze hii biashara. Toka ulivyoanza hii biashara, kutoka ulipoanza huko na kwa sasa, Vipi, ushawahi yani kuona kwamba toka nianze hii biashara mimi kuna sehemu huu mwaka ama huu mwezi siku yani si yani vitu havikuendana na jinsi ambavyo nilikuwa nafikiria. Kweli hivyo vishawahi kutokea?
Ndiyo, kuko inafata kuko samu unaweza kamata qualité ya zimwa kuku zinakuombesha, zinaingia ndani magonjwa na pale zinafika zinakuombesha. Bo tanto unaweza enda zikamata, kisha ulifanya kosa ukutana na tia sto ya chakula juu inatokana umwe kuko bamingi banazoea nani ingiza kuku me hata prévoir kwanza kuzitilia nani chakula ile saa tuseme so vile aliuza kando kama ndo mbili unatia, ikiisha ndo nanze ndo unatafutana na ingine chakula. Kwa hiyo hiyo inakuwa inasumbua nani kuku na hazitakomala hazitafa kwa hiyo kwazo kukomala inaomba muda sana, na hiyo inakuwa ni kipingamizi kubwa, na surtout tena bei ya chakula inaenda na panda siku kwa siku. Hapa mwezi jana tulikuwa tunauza ndoo moya ya gaga kwa 1000, me kwa leo inakuwa 2000. Hiyo ni changamoto yenye tuko nakutanana nayo mfugaji. Na pili, ukishakuwa mfugaji usikuwe mtu wa kupenda kutembea sana, usijipatie uhuru, hapana, ujitie sa vile mutumwa, yaani ujitie nafasi ya aseme nilishajitia kufuga, niko na hudumia hii kifugo, kwa hiyo inafaa nienezee ile mabesoin yake yote. Hapa pakikuwa mapungufu, ukwe tayari saa zote kwa naenda kuzishughulikia saa zote,
Okay.
yaani saa kwa saa na ukiyazungurukia huku saa zote,
Okay. Yani hizi kuku zinaomba yani muda kwa muda uko unazina.
muda kwa muda kuzivisiter, kuziangalia, hapa panomba ku kitu fulani, hapa nirekebishe, hapa hivi nifanye hivi.
Okay. Sasa mzee wangu, ninavyozitizama kama jinsi ambavyo ulivyozungumza, nilikuuliza swali kuhusu kwamba kwa mfano kujafika kipindi unaomba sijui na nini. Sasa mzee, mimi napenda kujua kitu kimoja, kwa sababu tukiangalia kweli kwenye nani nchi yetu hii ya Malawi, unakuta siku kwa siku vitu vinapanda bei, siku kwa siku vitu vinapanda bei. Hivi kwa mfano ikifika kwamba umenunua kuku 30, alafu ukapiga hesabu zako kwamba unapiga kwamba hizi kuku zangu 30 nataka ikifika kipindi fulani au mwezi fulani nitapata kiasi fulani. Unaona? Alafu kufika hivyo kama kuku, ila sijakuombea na ni bahati mbaya, naongea tu ni kwa mfano. Kwa mfano kuku 10 au 15 hivi zimefariki, kuna wekea zingine kuku. Hiyo kwako huwa ku disappoint kidogo, kwa sababu mtu akifuga kitu huwa anategemea kwamba kupata mazao na kupata mavuno makubwa kuliko hata jinsi ambavyo alivyopanda. Sasa kwa mfano hiyo ikikutokea, au kwa hiyo unajisikia moyo kusema kwamba ukate tamaa au haje, ama hiyo inakaaje kwako? Hiyo ikikufikia, kwa mfano hiyo changamoto inakufikia.
Mbo tuseme swa vile mbele ya kuingiza hizi kuko ze kulikuwa mbele ya hizi, yaani zilingiliwa na magonjwa karibu kuku kama zilikuwa 20 na zaidi, zilipigiwa na magonjwa na hizo zilinyombesha kuomba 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 kweli, lakini haikunikatiza nani tamaa juu ni kitu yenye nilishaji patia moyo aseme ndakuwa niko mfugaji na ndaendelea kufuga. Wakati ulishaanza kitu fulani, pakitokea janga fulani au pakitokea nani incident fulani, isi ukatishe tamaa ya kufuga. Kama ulishajitolea mkitu, jitolee juu sio kila siku ndo tafanyikisha, ilfu kuna kwa vipingamizi na ndo hizo changamoto zenye tunakutana nazo. Tanto inaweza kuwa magonjwa ni changamoto, lakini ujue gisi ya kujidhibiti na gisi unaweza panua mawazo aseme no, pakitokea jambo fulani ndajipanga hivi juu ningie hivi.
Okay, sawa, hapo nakuelewa. Kwa hiyo mzee wangu, kingine ambacho nilikuwa nazungumzia ni kwamba mule nimeona vidude hivi viko yuluyulu, vingine vimewekewa makamba, vingine vimejengewa hivi kwa chini. Sasa ile huwa ina maana gani kwa hizi kuku?
Mbo mule kama vile nilikwambia mbele ya wakati, ukishapenda kufuga yani ujitolee, hauwezi tia ufugo hivyo kisha utie ukose tia ile mabyombo ya ukulia ndo banaita mangeoire na ile Fasi ya kukunywia maji ndo abreuvoir. Kwa hiyo kuko vile vye viko chini ni vya kutilia mai na vye viko yulu ni fasi ya kutilia chakula. Kwa hiyo kwa siku zinapashwa zikunywe mo lita 20 kwa kila siku.
Sawa, mimi nimesikia jinsi ambavyo ulivyozungumza. Sasa nilikuwa napenda kuulizia yale manani, yale sijui vile vya kulia vile na vile vya kunyia. Naona viko juu. Kwa hiyo kuku vile kuku hazipati tabu kwa kuona vile vipo juu, ama kwa kuweka vile juu kuna madhara gani usiweke chini ili kuku zikuwe zinapata kula vizuri?
Bo tuseme swa vile vyombo ya kunywea maji nikitia tu chini ku udongo, ile maji itakuwa na mwangiwa saa zote na itaribu yale mazingira kwenye wanaishi. Bo hiyo ilibidi nijenge fasi ya kuinukia kwenye batakuwa bana kunywia juu isikuwe na mwanga mwanga ile maji. Mbo ile mabyombo ya chakula nenda na yani nakuwa naipandisha kufatana na isi kuku ziko nenda zinakomala. Sio asemo nili pale ndo zilianzia, hapana. Wakati nazingiza kuko nafasi nakuwa nazitilia ziki, baada ya wiki napandisha, yani nikiachia tu chini zitakuwa ziko zinamwanga ile chakula. Kwa hiyo zikipanda na mimi napandisha ile mavyombo. Bo kwa mafunzo yenye nilipataka ndo si balinifunza ife tu kuachia mavyombo chini juu ile chakula inaweza kuwa na mwangiwa, zinaweza kuwa na iharibisha ile chakula.
Okay, sawa. Na kizani ndugu watazamaji, mnamfuata mzee vizuri na anatoa tu maelezo vizuri, yani sio kusema kwamba eti ueleweshe eleweshe mara pili mara tatu, kwa sababu hapa natamani tu tuendelee tu. Sawa mzee, mimi nakusikia, lakini tukiangalia mradi huu ni mradi mzuri, na tukiangalia mradi ni mkubwa sana, unaona? Kwa sababu kwa kufanya hiyo useme mtu kufanya miaka miwili ipo kwenye mradi ni hongera sana mzee wangu. Unaona? Pili, nilikuwa napenda kuulizia, mradi ni mzuri, mradi ni mkubwa. Hivi hakujawahi kutokea siku ama hujawahi kutokea siku ukafikiria kwamba hiki kitu nahitaji sasa kikue zaidi, nahitaji kikue zaidi fulani, na hii kukua fulani mimi nataka nifike sehemu fulani. Tukiangalia mna nani nyingi ambazo wanasupport wafugaji wa kuku. Kwa hiyo kwako inakaaje, ama kwako unafikiria kitu gani kwa kupeleka malalamiko yako, ama ishawahi kutokea ukaenda peleka malalamiko kule ili wakusaidie ama wapushi kazi yako?
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.